Wangapi wana furaha?
How many are happy?
Unafahamu Yesu alisema hivi, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemea mizigo mizito, nami nitaichukua.
You know, Jesus said this. Come to me, all you who are troubled with heavy burdens, and I will give you rest.
Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini.
So my burden is simple and my yoke is simple.
Jifunzeni kwangu
So learn from me
ili mpate raha nafsini kwenu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
so that you can have peace in your hearts, because I'm meek and humble.
Ina maana mtu akiwa kanisani na hana raha, hajakutana na Yesu bado,
So that means if you're in church and you don't have peace, you haven't met with Jesus yet.
hajaenda kwake ajifunze.
You haven't go to him.
Tunahitaji kwenda kwa Yesu.
So we need to go to Jesus.
Mwangalie jirani yako, muulize una furaha au unahitaji kwenda kwa Yesu mara ya pili?
Tell your neighbor and ask your neighbor, are you happy? Or you want to go to Jesus for the second time?
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu aligusa mtu mmoja kipofu macho mpaka unaona nini?
Jesus touched one blind man.
Anasema naona watu kama miti.
He said, what do you see? He said, see people like trees.
Ina maana Yesu angemwacha aende yule jamaa, na bahati nzuri alikuwa anahitaji miti ya kujengea, angekata watu vibaya sana, lakini akaja huyu ataleta hatari mjini, akamgusa mara ya pili.
And Jesus, if Jesus would let that and something good is that he wanted the trees. He would have just struck down people. But Jesus gave him the second touch and asked him, what now do you see?
Sasa unaona nini? Naona sasa watu safi.
He said, now I see clear people.
Na kama una raha na umekuja na Yesu, ndani ya Yesu, unahitaji mguso wa pili.
And if you have come in Jesus, you need the second touch.
Sema amen.
Say amen.
Mguso nini?
The second touch.
Wa pili.